Nam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Novemba 5 mwaka 2024. Tunayo mengi yaliyojiri hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia hata nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas niseme karibu sana. Nam, taarifa yetu ya habari inaanzia huko Manguredjipa, Kivu ya Kaskazini. Mmomonyoko wa ardhi umepelekea vifo vya watu kwa saa za asubuhi ya siku ya Jumatatu ya Novemba 4 mwaka 2024 kwenye maeneo ya uchimbaji wa madini ya Pangoi, eneo inayopatikana kwenye umbali wa kilomita 4 kaskazini mwa mji wa Manguredjipa, mji mkuu wa sekta ya Bapere tarafani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Kulingana na habari za kwanza kutoka kwa viongozi wa polisi inayosimamia uchimbaji wa madini, kisa hicho kimejitokeza wakati wachimba madini wakiwa kwenye shimo la uchimbaji wa madini, ghafla wakaangukiwa na wimbi la mchanga lililochanganywa na mchanga. Kwa sasa ni ngumu kujua idadi kamili ya wahanga kwa ajili hiyo, kwani kazi ya kutafuta miili kwenye udongo zingali zikiendelea. Kulingana na duru za polisi, kazi hizo zinaweza kuchukua siku mbili, lakini habari ya kwanza zitatangazwa vifo vya watu karibu wawili ambapo wamefunikwa na ardhi. Utakumbuka kwamba kisa hiki kimeripotiwa huku baada ya kisa kingine kilichoripotiwa mwanzoni mwa wiki iliyopita lililopelekea mtu mmoja kupoteza mguu, iliyosababisha mtu mmoja kupoteza mguu wake huko katika maeneo hayo, pamoja na wengine wawili walifariki kutokana na mmomonyoko wa ardhi kwenye eneo la uchimbaji wa madini ulioachwa karibu na parokia ya Katoliki Mtakatifu Joseph Manguredjipa. Na huko Beni, wanajeshi walinda amani kutoka Tanzania wanaotumika chini ya bendera ya Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO wamehudumia watoto yatima katika jiji la Beni, Kivu ya Kaskazini Mashariki mwa Kongo. Abel Songo ana maelezo kamili.
Walinda amani wa jeshi la Jamhuri ya Tanzania chini ya MONUSCO wanaohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa msaada kwa watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao kutokana na migogoro inayoendelea nchini. Kamanda wa kikosi cha 11 cha Tanzania Luteni Kanali Verdasto Ernest Kikoti ameongoza zoezi la utoaji msaada huo na amesema pamoja na jukumu la msingi walilonalo la ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameguswa kuwasaidia watoto yatima kwa sababu yanapotokea machafuko wanaoathirika ni watoto na wanawake. Kwa hivyo wataendelea kuwasaidia kwa kuwapatia mahitaji muhimu kwa kadri watakavyoweza.
Ni kwamba kwenye nchi yoyote yenye mapigano, waathirika wakubwa ni wakina mama na watoto. Wakina mama waume zao wanauawa katika vita na wengine wanakimbia makazi ili kunusuru maisha yao. Watoto wanaachwa yatima wakiwa hawana wazazi. Kwa hiyo tuliona pamoja na jukumu letu la kulinda amani, tuna jukumu kubwa la kusaidia kuwezesha watoto hawa wakapate mahitaji yao muhimu, wakapate elimu, wakapate malazi, wakapate chakula, ili siku moja na wao wakue waweze kusaidia katika kutafuta amani nchini Kongo.
Aidha, Bi Masika Kombi Priska, kiongozi wa kituo cha watoto yatima cha Mungu ni Mwema kilichopo Boikene mjini Beni, amewashukuru walinda amani wa Jamhuri ya Tanzania. Amesema kituo kilikuwa na changamoto ya magodoro, chakula, vyombo vya kupikia, vifaa vya wanafunzi na nguo. Hivyo msaada umefika kwa wakati muafaka.
Tunakuja hapa tuko wa orphelin, tunatoka Boikene, orphelin ya Mama Noela Kombe Kabibi. Tunatoka Boikene na mwalitusindikiza hapa ni dada Noel, ndio mwalituleta hapa Mavivi. Tulikuja ona wa MONUSCO ndio walituita. Kikundi yetu ni kinaitwa Die Ebo, yani Mungu ni mwema.
Walinda amani hao wametoa magodoro, sabuni, chakula, madaftari, kalamu, mafuta ya kula na vifaranga vya kuku.
Tunashukuru sana, tunashukuru tena sana sana. Waendelee tu vile vile, wasichoke. Tunawasubiri hata siku ingine wanatuita, tunakuja tu.
Nam ni ripoti hiyo ya Abel Songo kutoka huko jiji la Beni. Na sasa tupae anga za kimataifa, na ni huko nchini Kenya ambapo tunaelezwa kuwa naibu rais Kithure Kindiki ameanza majukumu yake rasmi leo alipojiunga na Rais William Ruto katika mahakama ya juu wakati wa kuadhimisha miaka 12 tangu mahakama ya juu ya zaidi nchini Kenya kuanzishwa. Dennis Chisaka na ripoti zaidi.
Naibu Rais amepongeza mahakama ya juu katika kuanzishwa kwa kanuni za kisheria kuhusiana na masuala muhimu ya kitaifa na utoaji haki. Alisisitiza juu ya matumizi ya teknolojia na mahakama ambayo alisema yamesababisha njia ya haraka yenye ufanisi na rahisi ya kutoa haki na utatuzi wa migogoro.
Other than the parameters and principles that the courts are helping us to understand about public interest, are there other higher values, primordial, existential, fundamental principles which are crucial to the existence of Kenya?
Kwa upande wake, Rais William Ruto alisema utangulizi na utumiaji wa vikao vya mahakama ni jambo la kubadili mfumo wa utoaji haki. Alishauri kwamba kusonga mbele, mahakama ya juu ina fursa ya kuendeleza sheria juu ya maslahi ya taifa na uhusiano katika utekelezwaji wa haki zilizohakikishwa na katiba.
We are committed to working alongside the judiciary to continue developing a judicial system that honors the aspirations of Kenyans and upholds our constitution, reinforcing the foundations of our democracy.
Naye Jaji Mkuu Martha Koome akieleza changamoto ambazo mahakama ya juu imepitia katika kuendeleza kazi zake.
The establishment of the Supreme Court as the ultimate interpreter and guardian of the Constitution embodies the expectation that the Supreme Court provides stability, certainty, and predictability in resolving the inevitable conflicts that arise within our society. Therefore, we are affirming the idea that our future lies in building strong and robust institutions that will serve as the catalyst for the national progress and development.
Hii imekuwa mara ya kwanza kwa naibu rais na rais kuonekana kwa umma baada ya naibu rais kuapishwa, wawili hao wakieleza nia ya kushughulikia ajenda walizotoa kwa Wakenya. Wakati wa kuapishwa kwa Kindiki, Rais William Ruto alidokeza kuwa kwa kipindi cha miaka miwili amekuwa mwenye upweke bila msaidizi wa kueneza miradi ambayo serikali imekuwa ikifanya na kumtaka Kindiki kuchukua jukumu hilo. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nam ni ripoti hiyo ya Dennis Chisaka kutoka jijini Nairobi huko nchini Kenya. Na tukielekea huko magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, tunaelezwa kuwa mkuu wa wilaya Kigoma Dr. Rashid Mohamed Chuachua amewataka wananchi kujikita katika kilimo cha zao la michikichi ya kisasa aina ya tenera ambayo inachukua muda mfupi kutoa matunda ili kusaidia nchi kukabiliana na changamoto ya uhaba wa mafuta ya kupikia. Dr. Chuachua amesema hayo wakati akizindua kitalu cha kuzalisha miche ya michikichi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, zoezi ambalo limeenda sambamba na ugawa miche ya michikichi kwa baadhi ya wakulima, ambapo amesema zao hilo ni la kimkakati na dhamira ya serikali ni kuhakikisha wakulima wanapatiwa miche hiyo ya kisasa bure.
Juhudi za serikali sasa za kutaka kufufua, kukuza zao la chikichi linakwenda kutengeneza unafuu wa kuagiza bidhaa hii kutoka nje na kukuza soko la ndani la mafuta pamoja na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na zao la chikichi. Mimi nimetoka maeneo ambayo tunalima korosho. Korosho unavuna kwa mwaka mara moja na chikichi unavuna kwa kila baada ya miezi mitatu angalau unaweza ukavuna. Kwa hiyo mapato yanayotokana na chikichi ni makubwa kuliko mapato yanayoweza kutokana na korosho. Kwa hiyo mimi ningependa sana wananchi walime sana chikichi katika maeneo haya na watie nguvu kubwa kuliko mazao mengine ya biashara. Tufahamu tu kwamba hata ya mafuta ya Korea pamoja na mafuta mengine yanayotengenezwa nje na kusafirishwa kuja Tanzania, mafuta haya yanatokana na zao la chikichi.
Awali akitoa taarifa ya hali ya uzalishaji wa miche ya michikichi, afisa kilimo manispaa Kigoma Ujiji ambaye pia ni mratibu wa zao hilo Pasco Bahati amesema tangu serikali kulitangaza zao hilo la michikichi kuwa la kimkakati, manispaa ya Kigoma Ujiji imezalisha zaidi ya miche 300,000 na kugawa kwa wakulima.
Ambapo miche hiyo imepandwa katika mashamba ndani na nje ya manispaa Kigoma Ujiji. Miche hii imezalishwa kuanzia msimu wa mwaka 2019 2020 mpaka msimu wa 2023 2024. Miche 5500 imepandwa kando kando ya barabara za lami katika mitaa 10 ndani ya manispaa Kigoma Ujiji, na miche hiyo inaendelea kutunzwa vizuri na baadhi ya miche imeanza kutoa matunda. Idadi ya wakulima waliogawiwa miche ya michikichi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya wakulima 475 wamegawiwa miche bora ya michikichi na kuipanda katika hekta 2056 katika halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji. Miche iliyopandwa katika msimu wa 2019-2020 tayari baadhi ya mashamba wameshaanza kuvuna matunda ya michikichi. Kitalu hiki ambacho kinafanywa uzinduzi kimegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania 8,625,000. Fedha hizi zimepatikana kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima ambao wamepatiwa miche ya michikichi wameishukuru serikali kwa kutoa miche hiyo, kwani itawasaidia kuzalisha kwa tija tofauti na awali, kwani zao hilo la muda mfupi ni la muda mfupi, huku wakiomba serikali kuendelea kuzalisha miche hiyo na kuwapatia wakulima ili waondokane na umaskini.
Majina naitwa Mariamu Abdi. Nimepokea michikichi ambayo imegawiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa maelekezo tuliyopewa na maafisa kilimo, hii michikichi ni michikichi ya mbegu bora na ina mazao tofauti na michikichi ile ya zamani. Imani yangu ni kwamba michikichi hii itakuwa ina mapato zaidi kuliko ile ya zamani. Shambani nina michikichi, lakini nina michikichi ya zamani. Sasa hivi ndo naanza kupanda michikichi ya mbegu bora. Ni zao mama kwa mkoa wa Kigoma, ni zao mama kwa sisi wenyeji wa hapa Kigoma, ni zao ambalo ndio msaada mkubwa.
Kumbe ukombozi mfano bora ni kwa viongozi wenyewe kwanza, waonyeshe mfano. Hii jambo tumekuwa tukilisema kwamba viongozi, hata diwani, hata mbunge, hata nani, hata afisa, kuwe na kitu ambacho kinaitwa shamba darasa. Maana nikisikia mkuu wa wilaya amelima chikichi, hata mimi inanivutia sasa na mimi nilime.
Itakumbukwa kuwa mwaka 2018 2019 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maagizo ya kulifanya zao la michikichi kuwa zao la kimkakati na biashara, na katika maagizo hayo kila halmashauri iliagizwa kuzalisha miche ya michikichi milioni 1 ifikapo Juni mwaka 2025 na kugawiwa kwa wananchi. Na hatimaye Dodoma. Naibu Waziri wa Afya nchini Tanzania Dr. Godwin Mollel amesema ongezeko la wagonjwa wa figo nchini Tanzania kwa sasa yanachangiwa zaidi na sababu mbalimbali ikiwemo ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Akijibu swali la msingi la mbunge wa vijana Silvia Sigula bungeni jijini Dodoma lililohoji ni nini chanzo cha ongezeko la wagonjwa wa figo nchini, naibu waziri Dr. Godwin Mollel ametoa ufafanuzi.
Ongezeko la magonjwa ya figo hapa nchini kwa sasa yanachangiwa zaidi na sababu zifuatazo. Moja, ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza hususan shinikizo la damu pamoja na kisukari. Pili, matumizi holela ya dawa hasa zile za maumivu. Tatu, waviu wasiokuwa na ufuasi mzuri wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Nne, kutozingatia mtindo wa maisha unaofaa hususan matumizi makubwa ya chumvi, tabia bwete na matumizi ya vilevi hasa pombe na tumbaku.
Aidha, Dr. Mollel amesema serikali inaendelea kuelimisha na kuiasa jamii kuhusu kujikinga na kubadili mtindo wa maisha ambao unajumuisha ulaji usiofaa, hususan matumizi makubwa ya chumvi, vyakula vyenye sukari nyingi na vyakula vya nafaka visivyokobolewa.
Ni kuendelea kuelimishana na kutumia fursa hii kwamba matumizi ya dawa yazingatie maelezo ya daktari, na unapokwenda kwenye duka la dawa basi duka la dawa uwe umepata prescription ya daktari. Lakini waheshimiwa wabunge, mliona juzi kampeni yetu na tumeleta katuni hapa inayozungumzia holela holela itakuletea matatizo. Maana yake tunaendelea na hilo swala la kuelimisha kuhusu alichosema dada yangu Kaenja. Lakini swali lake la pili, tunafanyaje kuhusu kuhakikisha kuwapunguzia wananchi mzigo wa matibabu hasa wanapopata matatizo wanapokwenda hospitali? Moja, swala la bima ya afya kwa wote, na mmeona wiki hii Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Arusha akiwa kwenye tamasha kubwa sana la kujipanga kuhakikisha tunafikia swala la bima ya afya kwa watu wote. Lakini pia tunapambana kuhakikisha sasa vifaa tiba, madawa na kila kitu tunakwenda kununua kiwandani moja kwa moja badala ya kununua kwa wauzaji wa kawaida ili kushusha gharama ya matibabu kwenye maeneo.
Vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vinaendelea jijini Dodoma, na hiki ni kutokana na kikao cha sita mkutano wa 17 wa Bunge la 12. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV popote ulipo, taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma nchini Tanzania ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Novemba 5 mwaka 2024, na nikukumbushe kuwa mwisho wa taarifa hii ya habari ndio mwanzo tena wa maandalizi ya taarifa nyingine ya habari. Lakini pia Kumbuka tunaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV, na pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Kwa niaba ya wote waliosika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hassan Chawele akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dennis Chisaka akiwa Nairobi pale nchini Kenya, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mwambao wa Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.